Wa Mungu, neema isiyokusaidia kukataa mabaya na kuyashikilia mema, hiyo sio neema, unadanganywa. Kiufupi ni shetani tu anakubrainwash, anakufariji, lakini uongo. You are dying silently, unakufa kimya kimya. Na yeyote anayekwambia ya kwamba Mungu akuhesabia haki kwa matendo, no, issue sio matendo. Sasa hivi tunaishi kwa matendo ya neema ya Kristo, sio tu kwa sababu ya matendo kwamba uendelee kufanya mabaya. No, utofauti unakuwa wapi sasa kati ya wewe mwenye neema na asiyekuwa na neema? Na ndio maana Wakristo wamepoteza radha, hawana radha, there is no taste at all. Ni kwa sababu aliyopo kanisani na aliyopo mtaani ambaye ni kanisani, tabia yao ni moja, njia zao ni moja, namna wanavyotenda ni mamoja, hakuna tofauti. There is no differences, there is no. Kumbuka mtumishi wa Mungu Musa aliomba ombi moja, itajulikanaje ya kwamba nimepata neema? Eh? Basi nitofautishe mimi na hao watu ambao umenituma nao katika uso wa dunia, manake nitakapotokezea watu wajue hakika huyu mtu hii ni neema, kwa sababu mwanzoni alikuwa hivi, lakini sasa hivi yuko hivi. Mwanzoni alikuwa anatenda hivi, lakini sasa hivi anatenda hivi. Lakini kama hakuna utofauti, mtu wa Mungu, that is not grace. Hiyo sio neema. Neema inabidi kutofautishe kati alivyokuwa mwanzo na ambavyo upo sasa. Na watu wengi wanapoongelea neema wanaongelea tu magari, wanaongelea tu nini, wanaongelea nyumba, wanaongelea kuwa na mtoto, wanaongelea tu vitu ambavyo they are not important. Mungu anadili na nafsi kwanza. Wakati wote neema inapokuja haikubariki kwanza, inabadilisha tabia yako, ili tabia yako ikiwa njema ndipo baraka inakaa. Imagine mtu abarikiwe ambaye ni mchoyo, alafu unategemea hiyo ni baraka? Kwa sababu Mungu anakubariki uwe baraka. Mungu anakuinua ili wainue wengine. Mungu anakuimarisha ili uwaimarishe wengine. So imagine Mungu anavyokuja kwenye maisha ya mtu, neema inaposhuka, cha kwanza Mungu anachodili nacho is your character, tabia yako, mwenendo wako, namna unavyowaza, namna unavyoenenda, namna ambavyo unatenda, maamuzi yako. That's where he shapes you. Automatically unageuzwa kuwa mtu mpya, unageuzwa kuwa mtu mpya, unakuwa mtakatifu kama baba yako Mungu wako, unakuwa mwaminifu kama baba yako Mungu wako, unakuwa mstahivu, unakuwa mnyenyekevu, unakuwa na upendo, unakuwa mtu mwema, unakuwa unatembea katika njia sahihi kama baba yako. Kwa neema inakusaidia kuwa mtu bora. Kwa the moment mtu anavyonyenyekea, anaambia Baba, sasa nimejua kwamba hii ni kosa, naomba unisaidie, nina shauku ya kuwa bora kinyume na hivi ninavyoenenda. Automatic uwezo wa Mungu unakukalia, unaanza kuweza kushinda vilivyokuwa vinakushinda, unaanza kwenda kuanza kuwa na uwezo wa kutembea.